Mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa vipindi vyetu, karibu katika masomo ya Kesha la Asubuhi lenye kichwa Mwinue Yesu Juu. Hivyo hapo ulipo kaa usibanduke, ni kusihi tu makinika nasi hadi tamati.
Piga panana ya makelele, Yesu yuaja tena. Ipaza sauti, imba sana, Yesu yuaja tena. Anakuja, anakuja, Yesu yuaja tena.
Ikiwa ni Aprili 12, mafundisho yenye uzima. Maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe watajipatia walimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya utafiti, nao watajiepusha wasisikie yaliyo kweli na kuzigeukia hadithi za uongo. Bali wewe uwe na kiasi katika mambo yote, vumilia mabaya, fanya kazi ya mhubiri wa Injili, timiza huduma yako. Timotheo wa pili 4 mstari wa 3 hadi wa 5. Tufumbe macho tupate kuomba tunapoanza somo letu. Tunakushukuru Baba kwa asubuhi njema, tunakushukuru kwa afya njema na uhai uliotupatia. Tunajikabidhi kwako asubuhi ya leo. Tunaomba baraka zako ziwe pamoja nasi. Tufundishe masomo haya, tuhekimishe, yakatusaidie kuenenda sawasawa na mapenzi yako. Tunajikabidhi kwako, tunaomba baraka zako zikaambatane pamoja na msikilizaji wetu, baraka zako zikaambatane kwa kila mmoja mmoja wako. Tunajikabidhi kwako kupitia jina lako Yesu Kristo, amen. Mafundisho yenye uzima ni ukweli wa Biblia, ukweli ambao utahamasisha uchaji Mungu na uaminifu, ukiwathibitisha watu wa Mungu katika imani. Mafundisho yenye uzima yana maana kubwa kwa mpokeaji na ina maana kubwa pia kwa mwalimu, mhudumu wa haki, kwa maana popote Injili inapohubiriwa, kila mtendakazi, bila kujali anakotolea huduma, anakuwa mkweli au mdanganyifu kwenye wajibu wake kama mjumbe wa Bwana. Paulo aliandika, ni neno la kuaminiwa, kwa maana kama tukifa pamoja naye, tutaishi pamoja naye pia. Kama tukistahimili, tutamiliki pamoja naye. Kama tukimkana yeye, yeye naye atatukana sisi. Kama sisi hatuamini, yeye hudumu wa kuaminiwa, kwa maana hawezi kujikana mwenyewe. Uwakumbushe mambo hayo ukiwaonya machoni pa Mungu, wasiwe na mashindano ya maneno ambayo hayana faida, bali huwaharibu wasikiao. Timotheo wa pili 2 mstari wa 11 hadi wa 14. Baadhi ya watu ambao katika siku za Paulo walisikiliza ukweli, waliibua maswali yasiyo na umuhimu wowote, wakiwasilisha mawazo na maoni ya wanadamu na kutafuta kugeuza mawazo ya mwalimu kutoka kwenye kweli kuu za Injili hadi katika mijadala ya nadharia zisizo muhimu na kusuluhisha mabishano yasiyo muhimu. Paulo alijua kwamba mtendakazi kwa ajili ya Mungu lazima awe na hekima ya kutosha ili kuona ubunifu wa adui na akatae kupotoshwa au kutolewa mstarini. Ubadilishwaji wa roho sharti uwe mzigo wa kazi yake. Lazima alihubiri neno la Mungu, lakini akiepuka mabishano. Watumishi wa Kristo leo wako kwenye hatari hiyo hiyo. Shetani anafanya kazi mara kwa mara ili kuelekeza akili katika njia zisizo sahihi ili ukweli uweze kupoteza nguvu yake juu ya moyo. Watu wenye uwezo wamejitolea maisha yao yote ili kujifunza na kuomba katika kuyachunguza maandiko, na bado kuna sehemu nyingi za Biblia ambazo hazijachunguzwa kikamilifu.
Baadhi ya vifungu vya maandiko havitaeleweka kikamilifu hadi katika maisha yajayo Kristo atakapovielekeza. Kuna mafundisho ya kufumbuliwa, kauli ambazo akili za kibinadamu haziwezi kuzioanisha, na adui atajaribu kuamsha mabishano juu ya mambo haya ambayo yanaweza kubaki bila kujadiliwa. Mfanyakazi wa kiroho aliyejitolea ataepuka kuleta tofauti ndogo za kinadharia na atatoa nguvu zake ili kutangaza kweli kuu zijaribuzo zinazopaswa kutolewa kwa ulimwengu. Atawaelekeza watu kwenye kazi ya ukombozi, amri za Mungu, ujio wa Yesu Kristo unaokaribia, na itabainika kuwa katika masomo haya kuna chakula cha kutosha kwa mawazo. Utasoma katika Gospel Workers ukurasa wa 311 hadi ukurasa wa 313. Huu ni mwisho wa somo letu la Aprili 12, mafundisho yenye uzima. Tufumbe macho tupate kuomba. Asante Baba kwa somo hili. Asante kwa kutufundisha kwamba kuna mafundisho mengi mengi yenye uzima ambayo tunapaswa kuyafahamu na kuyafundisha kwa watu wengine. Baba, tunaomba utusaidie, tupatie Roho yako Mtakatifu akatuamshe tena, akatusaidie kuweza kuyafundisha masomo haya na kuweza kujifunza zaidi, yakatusaidie kuweza kurithi ufalme wako rudipo mara ya pili. Tunajikabidhi kwako kwa sababu utatusaidia kuishusha mbingu ndogo katika maisha yetu hapa ulimwenguni. Ni haya machache kupitia jina lako Yesu Kristo, amen. Barikiwa nami mwaka 2025 katika masomo haya.
Anakuja, anakuja, Yesu.